Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala ni'matihi tatimu salihat. Mwenyezi Mungu kutupa afya kudirikana tena mahali patukufu kama hapa, tusema alhamdulillah. Waliokufa Mwenyezi Mungu warhamu, kila siku watilia dua kama ndugu yetu jana na wengineo waliokufa jana na leo wengine sasa hivi, Mwenyezi Mungu atawarhamu wote. Ndiyo dunia. Na sisi Mungu atupe husnul khatima, na Mola tumuomba ya Rabbil Alamin atakabalia mali zetu. Siku zishakwisha kabisa, hakuna tena zimesalia. Lao kesho utaonekana mathalan mwezi, basi leo tarawehe ndio kad inqata tarawehe, tarawehe itakuwa leo ni tarawehe ya mwisho, basi kesho itakuwa hakuna tarawehe. Lao utaonekana kesho mwezi, imebakia tarawehe moja, au kwa lugha nyingine imebakia usiku mmoja wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuzidi kumlekea Mungu, tuzidi kunyenyekea, na Mwenyezi Mungu atakabalia mali zetu sote tuliofanya Rabbil Alamin. Tukimalizia kwa dakika, tukiona pia tukifurahi kuelezewa zakatul fitri, kwa sababu ni munasaba, ni muhimu sana. Darasa kama hili mlisikize leo na inshallah na kesho, kwa sababu waweza kufunga mwezi mzima ikawa zakatul fitri hukuitoa ama ukadharau, ikawa saumu yako habaan manthura, kwa hadithi kama anavyoeleza ustadhi. Ni jambo muhimu sana kuliko hizi zetu ni za karirika. Tukimaliza katika mlango wetu ambao kama kesho tutamaliza pia kulingana na amri ya ustadhi, nafikiri kesho tutakuwa tumaliza pia darasa, sababu itakuwa ni baina baina Ijumaa. Mola Subhanahu wa Ta'ala, qala Allah Ta'ala, innaka la tusmi'u al-mauta wa la tusmi'u summa ad-du'a. Mola Subhanahu wa Ta'ala amkhutubu mtume, innaka la tusmi'u al-mauta wa la tusmi'u summa ad-du'a idha wallaw mudbirin wama anta bihadi al-ummi an dhalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu biayatina fahum muslimun. Hapa hatuifasiri aya moja kwa moja, tueleza kwamba mwanadamu akipatikana na maradhi ya khatmi ama akapatikana na tabii kama khatamallahu ala kulubihim, huwa hasikii tena. Anao masikio lakini hasikii, kwa sababu kuna masikio ya kusikia ndani na kuna moyo wa kuona ndani. Mfano, kuna watu wakisoma Qur'ani, utamwona mtu asoma Qur'ani walia, yule tutasema yuwasoma Qur'ani kwa moyo wake, ule moyo ndo wasomao, si ile sauti tunaoisikia. Kuna wengine wakisikia mawaidha, waweza ukamwona mtu atoa mawaidha, wewe mwenye kumtolea mawaidha hulii, lakini yeye mwenye kusikia ukamwona atoka na matozi. Sasa yule tutasema yuwasikia ndani kabisa, hasikii yale makawa haya ya juu, ile kitu yakisikia ndani yake champiga. Ndio utaona mara nyingine Qur'ani mtu aweza akasomewa ikawa hata haifahamu maana, pengine si Muislamu kamwe, lakini ikawa bado yamliza, ina taathur. Sasa ile taathur yenyewe ndio kitu kimoja cha kudeusha zile khatmi na tabi katika moyo wa mwanadamu. Mshairi mmoja Andalus maarufu sana asema, lakad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayatan liman tunadi walau naran nafahat biha adaat walakin anta tuftahu wa anta tanfahu fi ramadi. Atuambia huyu mshairi, lau utamsikilizisha mtu, lau nadaita hayya, utamwita mtu yuko hai, umzungumze naye asikie, walakin la hayatan liman tunadi, lakini hakuna mwenye uhai mwenye kuitwa ama kulinganiwa. Lau utawasha moto uvuzie ule moto, basi moto utatoa mwangaza. Lau utatukua moto uvuzie moto utatoa mwangaza. Na lau utavuzia jivu limeanza moto kufifia, utavuzia jivu na jivu litaanza kushika moto na moto utawaka. Lakini lau mwanadamu niko hai, utamlingania na ana maradhi ya khatmi na tabi, hasikii chochote. Kheri kama yani mfano wake, heri utukue moto uvuzie na utashika, ama jivu la moto litawakisha makaa mengine, kuliko yeye yale mawaidha yote zile aya zote namtolea hasikii, kwa sababu tatizo lake maskini ni tatizo la khatmi na tatizo la kaswatul qalbi, ule moyo ushasusua. Sasa mpaka mwanzo direct upate dawa, ule moyo wake utatuke, ndio yale mambo ataanza kuyasikia, yatamwingia, yatamwathiri.
Jambo lingine ndugu zangu, ambao kwamba lazidisha maradhi kama haya khatmi ya khatamallahu ala qulubihim ni kathratu dhunubi mufsidatul qulub, wingi wa madhambi waharibu sana nyoyo. Yani kila wewe ile dhambi ufanye, kisha bado ufanye tena dhambi, kisha bado uendelee kufanya dhambi, waharibu sana nyoyo. Mfano sisi ufunga, utaona mtu ameata kila kitu wakati wa kufunga somo, lakini mfika wakati mtu huwafungua. Ama kuna wengine wamenieleza asema ikifika wakati wa daku, jamaa msikia yule Barium mzee Maseni bana, dakika 10 wakati wa kula daku umekwisha, basi jamaa hutukua uraibu wake bana, akawasha pale akapiga kokombea saumu sitoisikia tena ya hapa hapa kwetu. Na mmoja mwenyewe nitolea, maanake mimi hupenda kukaa na waraibu nikawauliza, ukikaa nao uzuri wao hawakwambii urongo, hukwambia lela kweli, hukwambia sisi upija, kwamba kisha kumaliza kupiga ni manake kupiga ndio kupiga hivi, lakini lugha zetu za Kiswahili kisha kupiga moshi wangu ustadhi, mimi basi uone ile jua halisikii tena kabisa, kama mpiga gandhi. Sasa uona ile sasa yeye maskini aona ndio sawa, lakini ile sasa mufsidatul qulub, ule moyo wazidi kuketi mbali na Mwenyezi Mungu, azidi kuweka ufisadi, azidi kumwasi Mwenyezi Mungu, ule moyo waharibika kwa sababu ausikiza moyo wake. Tusimwangalie yeye tu, tumwangalie tu mfano ambao kwamba ni ushazoea kunywa chai au kahawa jioni, ukikosa pia kile kitu hachikubali, sababu uraibu ukishakuingia kwenye mishipa mwanadamu ya affect kitu fulani. Sasa kuata ngumu, ndo na yeye kuata yule pengine ataka kuata lakini ngumu. Sasa yule mpaka awe tilawatul Qur'ani, aingie msikitini, yani mpaka kubali mwenyewe. Kwa hivyo utaona mwanadamu yuazidisha kumwasi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kufuata nini? Moyo wake. Hunu moyo ndio unatupelekea mahali pazuri na hunu moyo ndio utatupeleka mahali pabaya. Wewe ukiona kitu mtu akiona bana yule bana mashallah hana sura nzuri, lakini ana moyo mzuri, clean heart yule, yani moyo wake mweupe kabisa. Na wengine ambao kwamba azidisha khatmi na tab'i ni shahwatul batni wa shahwatul farji, matamanio ya tupu na matamanio ya tumbo. Hili tumbo, unajua mwanadamu huenda mbio akajepa akafanya kila kitu kwa sababu ya tumbo. Hafanyi jambo lolote, ni tumbo lake ndio lamfanya awe vile. Sasa mara nyingine katika lile tumbo kutafuta ile shahwa zako zaidi ndio ikakupelekea katika mambo ambayo kwamba ya kutomridhisha Mola, na kila ukifanya lile la kutomridhisha Mola, moyo wako wazidi kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu shahwa tu ile matamanio. Ndio utaona hapo maelezo ya viswa, mtu aliyoko boarding, waliosoma boarding walishwa vitu kama vile. Kwa nini? Ili kwa sababu yale matamanio yavunde. Haya matamanio mara nyingine tunapenda sana kutukua, yani kufuata raha zetu, mara nyingine mpaka ukhalifu wa khalif nafsaka, yani nafsi yako mpaka ukhalifu na matamanio. Kwa hivyo asbabul khatmi na tabi ni nyingi sana. Ndio pale tuambiwa na mshairi mmoja sema, man ashaka shay'an a'ma basarahu, mwenye kupenda kitu ishki, yani akawa na mahaba zaidi, a'ma basarahu, watongwa kahaoni tena. Ndio leo kipendacho moyo ni dawa, haoni tena yeye sasa, aona ni yale mapenzi tu. Fa amradha qalbahu, mshairi atuambie basi hungia maradhi moyo wake sababu ya ile ishki, yani ile shahwa. Umependa kitu unanyonda, Kiswahili chetu unanyonda, imekuzidi yale mahaba, huwa haoni tena bwana. Hata akaambiwa huyu si mzuri, huwa hakubali ni mzuri. Kama kile kiswa cha nani yule Leila Majununi, sio? Ule mfalme aliposikia Leila Leila Leila, una kipande cha mwanamke mzuri, mpaka ule bwana akaitwa Majununi. Akamtafuta ule bwana, akaambia huyu bwana ana mahaba huyu, mpaka hugua wazimu kabisa. Basi akamtafuta mwanamke mtia wazimu nani, akatafutwa Leila.
Na ile mwanamke Kiarabu, yani ukaitwa usiku na mengineo, akimtafuta ule mfalme wakati ule na kisa cha kikweli, akimwangalia yule mwanamke si hana uzuri, hana umbile la uzuri, hana shepu, hana jambo lolote, hana ule uzuri ambao kwamba unaofahamu wewe. Akamwambia shekhe, sikitisha sana wewe. Yani mimi nasikia wewe mfanya wazimu, naona mwanamke sawa sawa akikulekea kulekea kwa nne, akikupa maungo kupa kwa nane, kumbe hata hana yote hayo. Ule bwana akamwangalia ule mfalme akamwambia, nasikitika sana, lau Mwenyezi Mungu amekupa haya mato yangu na mimi nikachukua haya mato yako, basi ungefanya wazimu wewe pia mfalme. Lakini wewe kumuona kwa mato yangu, umuona kwa mato yako. Ndio ile man ashaka shay'an a'ma basarahu, mwenye kupenda kitu huwa tongo. Unaweza ukamwona mtu ampenda mwanamke, wewe ukastaajabu, umpendea nini ule? Mbona wewe hufa pale? Lakini sasa ndio huyo huwa tongo, haoni tena. Fa amradha qalbahu, tena akaanza kufanya maradhi, akafanya vitu ambavyo kwamba havimridhishi Mwenyezi Mungu, ndio khatmi yaingia na tabii yaingia pale pale. Utamwona mtu amfuatana na mwanamke ambao kwamba hawajui kujitwahirisha zile tupu zao, hao ambao kwamba maanake Muislamu unajua kujisafisha, hawajui kusafisha, kutamba mtu utamba na makaratasi, lakini akampenda hufa penda nini ule ama basarahu, huwa tongo haoni, ambao kwamba sisi Waislamu manadhifu, fa innahu la yadkhulu jannata illa nadhif, fahuwa yandhuru biaini ghairi sahiha. Shekhe atuambia ujue yule yuangalia lile jito angaliao silo jito sasa, lile jito lake pia paka likatafutwe miwani ni vesh, manake aona vibaya. Baada ya watu wakiona kimoja huna ziwili nini, moyo wake umeingia khatmi, umeingia tabii, akawa fahamu tena. Ndio ukisoma tarikhi, kila mtu tarikhi iko nyuma, haina haja mtu awe mwanachuoni. Wewe mwenyewe ukigoogle, tuwapenda kuzungumza hivi manake mabarabara mko kizungu kigoogle, angalia tarehe wale dola kubwa wakati wa nyuma, dola ya Fursi na Rum. Hawa walikuwa katika Maka. Watu wa Maka walikuwa wakiketi kazi yao kuzozana. Umeelewa lugha kuzozana? Yaani fitna tu, kuzozana, huyu huyu, wavutana, washindane kwa mashairi, washindane mwida kwa pijana, mwida kwa hivi hivi. Wale marumu akija wao uje kipande cha ardhi kenda zao. Uje yani mshafahamu. Hujua katoka ile mali wakina nyinyi piganeni tu, nyinyi tukananeni tu, nyinyi fanyeni chuki, nyinyi husidianeni, sisi tutatukua mali yetu, tenda zetu. Sasa yale maneno kuzozana, yale mijadala ambayo kwamba si ya kisawasawa kila wakati kila mara, yale huleta khatmin, yakaleta chuki. Yakisha kuleta chuki katika moyo, kawa khatama Allahu ala kulubihim, kwa mko tayari nyinyi kwa nyinyi kutindana, nyinyi kwa nyinyi kuuana. Anenda Madina, soma tarehe ya Madina, Ausi na Khazraj, kila mtu ajua. Hata makabila mingi huku kwetu ni Ausi na Khazraj. Usione labda toka huko visiwani, asili yao ni watu wa Madina, Ausi na Khazraj, ambao kwamba asili nyingi ya Alilbajuni ni Ausi na Khazraj katika tarehe. Asili yao ni watu wa Madina. Hutiana mboko kuanzia kule nafikiri mpaka huku. Yaani kuzozana na yote nini zile fitna za tiwa, yale maneno ya kitiwa, jamaa hushikana. Sasa wakati huo walikuwa mtezo mkubwa, ukisoma katika tarehe anaoteza Myahudi. Wajua Myahudi wewe utamwona asili yake ni Madina, si mtu wa Madina, lakini akafanya wale Ausi na Khazraj mpaka Mtume kuja sallallahu alaihi wasallam ndo akarekebisha wale wapigana, yeye akija kijepa ile ardhi ya Madina, mpaka yeye akawa ni mtu wa Madina mkubwa Myahudi. Ndio mpaka leo mitezo hiyo wateza wao Wayahudi. Hutia Falestina wakapigana wakapigana, kisha wakaingia mahali wakanyakua. Au superpower Amerika watapigana, mtapiganishwa nyinyi kwa nyinyi Waarabu. Mtapigana kama mfano Gaddafi wamuua. Gaddafi angalia alivyokuwa, au Gaddafi alivyokuwa na akili, wameleta wale kwa wale Waarabu. Hakuna mtu katika tarehe aliyofanya mambo makubwa kama Gaddafi. Mpaka hii pesa alikuwa kuibadilisha. Walipofika pale wakasema huyu basi, wakati ya zita tu wao kwa wao wale wa Libya. Wakapigana wakapigana wao kwa wao. Kisha wao wakaja moja kwa moja papo wakampiga risasi. Huyu ndo wasumbua, huyu papo kutakuwa na amani. Hebu angalieni kuna amani huko.
Wakaja wakatia pipe lao, wakavuta mafuta, wakagema petroli wao. Kwa sasa ambao kwamba hesabu yangu niliyofanya kuiangalia kutoka kwenye mitandao, sijui kwamba kweli si kweli, wana mafuta wameweka chini miaka 300 au 400 waweza kutumia bila lao mafuta yatakauka huko. Ndio nakwambia sisi hupigana tukateta, tuko tayari hata kusukumiana majini kwa nini. Wao kuleo angalia nchi yao usipatikane na nini kupigana wala uchumi usishuke. Wakaingia pale wakagema Syria, wakaileta kaipigana Syria, ikawa kitanga na hivyo Syria, wala haiwezi tena kurudi kama vile. Wakaja kati ya pipe lao wakavuta mafuta kisha shikandia kina vile vile acting unavyoona katika sinema, wao ushinda siku zote. Wewe unaona katika sinema, abu sinema zote tulioangalia sisi za Schwarzenegger, za Rambo, za nani, ulimwona Mwamerika akishindwa? Vietnam siku zote uliwa, Mchina siku zote uliwa, yeye ushinda. Ile ni picha tu pa sisi ndo washindi, sisi ndo super power, sisi ndo mabingwa katika ulimwengu kama huu. Sasa yuamtoa mtoto katika psychology, ule mtoto kila akiangalia zile filmu anajua katika duniani hakuna Mungu mkubwa baada ya Firauni. Sasa nani? Ni Mwamerika, hashindwi na kitu. Allah Mungu atupe kofi la fahamu, manake ni ngumu sana, watu piganishwa tu. Ndio kaona sasa, ndugu zangu, sijui mwajua hamjui, lakini uliza watu wa dola. Dola ameipandisha juu kwa kibri tu. Sisi tuwafanyia kazi wao, sijui kama mwaelewa. Wewe utafuta 14,000 upo shilingi 100 yao. Mtumwa, unaona utumwa tuendelea. Sasa zile zimeanza wakati wa Maka na Madina, watu kupigana, kutiwa fitna. Ndio Mtume asema alfitnatu naima laana Allahu man aiqadha. Fitna iko kila mahali. Mimi kitakutia kwenu fitna naweza, wewe kitakutia kwetu waweza. Mungu amlani mwenye kuamsha fitna. Kwa hivyo mara nyingine zikitoka zile fitna watu huziwata, basi zisambaze. Kwa hivyo ukimwona mtu apenda kueneza maneno maneno, chuki hapa na pale, moyo wake ni kaswatul qalbi, ni khatma Allah. Mwenyezi Mungu anaanza kupiga muhuri, ni hatari. Na ni sifa ya nani ndio sifiwa? Kama tunavyoambiwa sifatul munafiquna, haki ya Mungu, sifa ya watu ambao kwamba wanafiki. Tumalize huyu sahibu sirri nabii. Sirri nabii nani? Hudhaifatul Yamani, sahaba mtukufu. Huyu ndio alikuwa siri ya Mtume. Yasemekana katika tarikhi nilivyosoma kwamba Mtume alimpa kama jina ya wanafiki. Alipokufa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale maswahaba, baadhi ya maswahaba wote wakaenda, ya Hudhaifa, mimi ni mnafiki si mnafiki? Angalau maswahaba walikuwa waogopa, na wako munafikuna wajulikana, lakini alikuwa akiogopa, wewe una siri za maana Mtume ndio alikuwa akimpa siri yeye, mpaka akaitwa sirru sahibu sirri nabii. Akiambia wewe una kadhaa, mimi ni mnafiki si mnafiki mimi. Wakaenda kimuuliza Hudhaifa, atakujua manafiki nani? Asema nini? Asema katika fitna, asema ta'arrada alfitnatu ala qulubi kalhasir. Hii ni fitna huzuka katika nyoyo za wanadamu kama jamvi, udan udan, likatatiwa baada ya kutatiwa. Ay kalbi ushribuha nukitat fihi nuktatu sauda, moyo wote utakapokunwa zile fitna, basi ungia kitone keusi ndani. Yani kama jambo limetandikwa hivi, haya kila jamaa ajaye zungumze azungumze, kisha likawa jamaa kaanza kunda taratibu. Fayasiru aswadan, kisha ule mtu ile fitna ikimjaa akawa mweusi sasa, akabadilika kalkuzi, akawa kama lile jagi lile. La yaarifu ma'rufan wala yunkiru illa ma ushriba min hawa, hajui chema nkipi na hakuna yeye isipokuwa sasa yuangalia hawa, na hakuna kitu kinachompoteza mwanadamu kama kufuata hawa. Hawa man tawalla, hawa man tawalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmi wa khatama ala qalbi ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, umuona mtu ambaye kumfuata hawa? Hawa kama vile visa vingi tulivyotoa, mtu akafuata ile hawa yake. Wewe angalia hawa yako, wajiangalia wewe mwenyewe kuliko kuangalia mujtama. Na hiyo ndio iko kwetu sana sisi, mingi tuko hapo. Kila mtu akifanya jambo yuangalia nafsi yake, lakini haangalii Hili jambo litadhuru ama halidhuru? Litadhuru hapa mtaani kwetu ama halidhuru? Kwa hivyo kama litadhuru mimi nisilifanye. Hakuna kufuata hawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema hii ni hawa imepoteza watu wengi. Hawa kazi yake nini? Asema mwenye kufuata hawa na itampoteza yeye, na yeye hajui kama amepotea. Kisha Mwenyezi Mungu humpiga muhuri katika masikio yake, akawa hasikii tena lezuri, na moyo wake akawa tena hana moyo mzuri. Wajaala la basari ghishawa, kisha Mwenyezi Mungu akajalia macho yake akawa kiza, haoni hata la haki wala la batili, halijui lipi, mpaka mwisho wa aya. Hivyo haya ndo machache tuliozungumza. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ustadhi, afaje zaka za fitri? Nimpelekee jemba zote kama mfano na watoto 10 20, mtu mmoja anaweza kumpa? Swali.
Hizi zaka za mali na zaka za fitri kuna mahali wako pamoja, watapewa wale wale mafungu manane, wale asnafu thamania wale, kwa uchache mafungu matatu, yani watu watatu, fukara, maskini na mambo kama haya. Lakini hii Mtume sana amespecify kwa mtu ambaye hakujiweza. Sasa utaangalia ile kadri la haja, huyo ana family kubwa, nikipatia kilo 2.5 itamtosha? Pengine na kesho na kesho kutwa, mambo kama haya. Ukiona kwa dharura haitomtosha, basi waweza kumwongezea kilo 5, kilo 7.5, lakini wenyewe wapendelea angalau akalu shay watu watatu, watu wawili, wanavyosema wanavyoni wa kisasa, ili usiwanyime na wale wengine. Lakini unaweza kumpatia kama njembo, ukampatia portion kubwa kulingana na mahitaji ya kwao kwenyewe. Kwa hivyo hii inaangaliwa hali ya mtu mwenyewe vile alivyo. Inaruhusiwa kumpatia kingi zaidi kwa ikiwa itakuwa ni dharura na ni maskini au ni fukara, unaweza kumpa. Mfano kama ustadhi, una watoto kama 4, 5, 6, watoto 6 Watoto 6, ukipiga hesabu kwa kilo 2.5 pesa ngapi hizo kwa mtele? Kisema utampatia shilingi 5,000, utampatia njemba peke yake. Mfano unatoa pesa au chakula, ukampatia kilo 2.5 mara 6 ngapi? Itakuwa kumpatia mtu mmoja, utakuwa umewanyima na wengine. Lakini unaweza kumpatia portion kubwa kisha ukampa na mwingine kidogo naye. Kwa hivyo inshallah haina neno, inaangaliwa kadri ya haja, na lao haja zitakuwa zake nyingi zaidi, ana family, ana watoto, gharama, basi waweza kumpatia ikiwa kuna dharura, lakini bora umpe na mwenzake mwingine, usije ukamnyima na yule mwenzake ambaye alikuwa anahitajia zaidi. Swali zuri, ni swali zuri. Wallahi kuna mazungumzo alikuwa akizungumza kwamba mtu kama hana sijui auze nguo. Mimi naona mambo haya ni taklifa, Hayakubaliki. Khalid, wewe huna uwezo, Mungu akujua, lakini bahati nzuri unletewa. Sheria ni nini? Kesho litakuja hiyo, ni bajeti yako ya Idi one day. Ile kesho kutwa mwatie Mungu, kesho si nini? Piga bajeti yako leo, mtele wako, vitunguu, mboga, nyama yako mzuri, hata kama ni kuku nini, kitakachobakia kitole zaka. Kama kimetosheleza watoto wako wote, nani utaanza wewe, uende kwa mke wako, mtoto wako alomkuu, mpaka ule mtoto mchanga wa mwisho, la imfikia nusu, basi fattaqullaha mastata'tum, ni ule uwezo wako mwenye, la yukallifullahu nafsa, lakini ushapanga bajeti yako ya Idi. Kwa hivyo bi maana kwamba haina tajiri, fukara, maskini, tajiri, mdogo, mtumwa, muungwana, si mchwana, bora awe Muislamu. Na yule ambaye inakupasa kumlisha, yule ambaye kupasa kulisha mtoto ni kibarobaro, ana kazi yake mwenyewe, haijakupasa. Lakini mtoto barobaro bado yuwasoma, amlisha, utamwangalia. Na kuna mingine ambayo tutazungumza kesho, Mungu akipenda. Je, wafaa kumpa mke wako, ndugu yako, nani wako, na mambo ambayo ni muhimu zaidi. Inshallah tutayazungumza kesho. Nafikiri shekhe kesho tutahitimisha, sio? Inshallah tutahitimisha.
Sasa dua leo. Tumaliza na dua kwa sababu siku Alhamisi kesho Alhamisi Alhamisi nasema inawezekana kwamba ni kesho itakuwa ni mwisho, maana Ijumaa ni kweli kesho ndio mwisho. Inshallah tutahitimisha inshallah kwa darasa na dua inshallah. Naam. Ndio haya ambaye kesho nataka kuzungumza masala ya kutransfer zakatul fitri. Wafaa kutransfer ikiwa kutakuwa na dharura na mahitaji yake. Tumefahamiana? Sasa wewe mtoto wako, mimi nasema masala si mtoto wako, masala ni yule anayempasa kulisha. Yawezekana kuwa ni mtoto wako lakini yuko London anafanya kazi, utamtolea vipi? Lakini mtoto wako you are very good. Kuna mtoto wako ambaye yuko nje yuasoma, si wewe wamlisha mwangalia, bado ya kupasa. Na ikiwa wewe mzee Musa hali yako ni hivyo, wajua mtoto wako ana uwezo, atakupigia simu, atakwambia baba, msitoe zakatul fitri, mimi nitakutolea, yafaa. Wewe una mke wako, mke wako ajiweza, wewe ujiwezi, waweza kutazama kama kwa ruhusa yako, mume wangu wewe hali yako ni hiyo, hata mimi nikutolee zakatul fitri, yaruhusiwa, haijakupasa, yaruhusiwa. Hiyo ni mambo ambayo kwamba yamekubalika. Kwa hivyo mtoto wako akiwa uko hapa, akiwa nje, maadamu wewe wamwangalia, yuasoma, yuko chini ya ulinzi wako, ni lazima mtolee zakatul fitri. Si lazima mtoto wako. Kuna yatima nyumbani, mtoto wa brother, mtoto wa nani, akutegemea wewe, yule mpasa. Kuna mtumishi nyumbani, hali yake dhaifu, Muislamu akutegemea wewe kama mtoto wa nyumbani, utamtolea zakatul fitri. Unless ni mtu ambaye hali pale na ajitosheleza mwenyewe, yule si lazima kumtolea. La utamtolea basi itakuwa ni sunna tu, lakini haijakupasa kumtolea. Yaruhusiwa kwa ridhaa zao wale ambao haijakupasa. Angalia, wallahi Uislamu dini nzuri sana. Mungu amekulazimisha baada ya kufunga uangalie maskini. Angalia wakati wa hija ya Idi ya fungo tatu, Mungu atuambia nini? Tuchinje. Naye pia ale nyama. Sasa ona, ushatekeleza nguzo ya hija, tuchinje. Tumetekeleza nguzo ya saumu, tuchinje. Twamsaidia yule ambaye asojiweza mambo kama haya. Yote nini? Kwamba haitoshelezi ibada zako mpaka ujitolee. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, lazima ujitolee kulingana na uwezo wako mwenyewe. Katika sharuti za kuingia peponi ni kutoa, ni zaka, ni sadaka, ni nini, ni katika sharuti za na Mwenyezi Mungu kusudi afanya kusudi tusiwategemee matajiri peke yake, na sisi maskini pia twafaa kuangalia wenzetu na mambo kama haya. Haya, inshallah. La ilaha sayyidi.
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلالا دائما، وخلاتك يا علماء نحظى بالخير نكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقرنا بالرضا منك واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، وغفر استرا تكرم من ستر. وصلاة الله تخشى المصطفى من للحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب اللهم اهدنا بهداك واجعلنا نسائر في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعل من خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله عليه وسلم. أحسنت.
Ndugu zetu kule.